Bwana, hapo tusikatieni raha ya mazungumzo. Kila akikaa alifikiria lile neno. Je, haya mabaya yafanyao kama kweli kunao kulipwa mabaya, umekwenda umekufa sasa, umekuta kila alofanya mabaya atalipwa mabaya, itakuwaje? Asema mimi sikulala. Asema yule bwana yule anayeswali, asema asubuhi nikaona simu ya yule rafiki yangu, akanambia bwana, tunaweza kukutana leo na si kawaida yetu. Akamwambia sawa. Kaona labda sijui nimemkosea jana, akamwambia bwana, jana umeniambia neno, mimi usiku mzima sijalala. Neno gani bwana? Samahani kama ananiambia lile swala ulilouliza baada mimi kukuuliza yote wewe uliyajibu bibasata, lakini mimi nilishindwa kukujibu. Ni kama niliona sasa nazaliwa upya wakati uliponambia, je, haya unayoyawacha wewe kwa kudhania hakuna malipo yake, ukenda kukuta kweli kuna malipo yake. Na haya ndiyo hali ya wengi katika sisi Waislamu leo, sema tosha tu, lakini baadaye wengi wetu tutakuja juta, wakati haifai, haina maana kujuta. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Yaqulu al-insan yawma idhin la yaqulu ya laitani qaddamtu. Yani wewe ulikuwa umekufa. Tabiri ya Qur'ani, tabiri tajizi. Yani Mwenyezi Mungu ametuambia sisi nyinyi mwaishi, kisha wewe aishi, baada ya kuondoka katika maisha asema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani kama nilitanguliza kitu, nilitanguliza mazuri, nilitanguliza mema kwa ajili ya nini? Ya uhai wangu. Kwani wewe ulizaliwa umekufa? Mtu huzaliwa kuishi, huzaliwa kufa. Kilokufa kama kimezaliwa kimekufa, uambiwa kimezaliwa, uambiwa amepita. Kiswahili uambiwa alipita. Alibeba mimba, lakini ile mimba ikafanya nini? Ikapita. Maana kupita nini? Sio kwa ipite ikatoka huku kwenda huku, hakujaliwa kuishi. Sasa Mwenyezi Mungu kama tutanabaisha akwambia, hey, chochote unachokijifanyia hapa hakistahiki, kinachostahiki ni utakachokifanyia baada ya hapa, wa illa utakuja sema ya laitani qaddamtu lihayati. Tujiulize, tumetangulizia nini kesho? Si kesho kwa maana leo Jumaa ngapi? Jumapili, kesho Jumatatu. La, kesho yaweza kuwa sasa hivi kawa kesho. Tumeitangulizia nini? Na tulokitanguliza chafaa kutangulizwa huko. Saa ingine waweza kutanguliza kitu kikawa sicho, si kila kifanywacho ndicho. Angalia wafanya kipi wewe, ufanyacho wewe mwenyewe utakikubali hichi? Kwa nini ujute kesho na nafasi unayo ya kutojuta? Kwa nini ulalamike na nafasi unayo ya kutolalamika? Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Lakini kuna watu waliishi katika hii dunia, nafsi zao, nyoyo zao hazina jambo linalowafurahisha kama wanapokuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ya ayyatuha nafsul almutmainna. Itminani ni utulivu. Jiulize mimi na wewe twatulia kwa jambo gani? Kuna watu wakiangalia mpira hata ukamuita vipi hasikii, lakini kuna watu akimtaja Mwenyezi Mungu hata haambiwi yeye husikia. Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili. Kuna watu wakitazama mpira hata ukamuita fulani fulani fulani, mpaka ukimgusa, bosi vipi? Ah, we bwana, subiri bwana, hasikii na umemuita yeye. Na kuna hoyo hoyo akimtaja Mungu husikia na hajaitwa yeye. Yaani aitwa mwingine utasikia wewe bwana, wewe uitwa wewe bwana, usikii? Kwani wewe uliitwa wewe? Yaani kuitika wewe? Sasa wewe uko kwenye dhikri huna tuminani, lakini ukiwa na jingine ni maana kwamba kullu hizbin bima ladayhim, kila mmoja ana kinachomfurahisha.
Wakati unapoelezea kwamba sahaba anaambiwa lazima tukukate mguu, tafuta kitu utumie, kitu kama hicho kitakusaidia ili usihisi uchungu. Asema mimi sihisi uchungu ni wapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Subirini mimi nikiswali sisikii lolote. Watu walikuwa wakiswali waambie watoto wao, atakaye kufanya fujo haya fanyeni, lakini sisi tukiswali, hey, acheni fujo, mimi nataka kufanya nini? Sasa wewe unataka kuswali, ikifanywa fujo ndo nini? Yeye akitaka kufanya fujo huambia watoto haya fujo. Manake mimi nikiingia kwenye swala sisikii, mimi nazungumza naye nimpendaye. Na hii kawaida, utamuona mtu ameshika simu, wewe humuita, uko mbele yake na hakufunga macho ya nini, uzungumza na mpenzi yuko mbali. Nge sisi nge wako aina mbili, kuna ummu 44, kuna ule mwenye miguu mingi, ule baba hajambo, ule kama sisimizi tu. Kuna ule mwenye miguu kidogo lakini ehe, sasa yule sisi huita nge kitumbo. Yule baba usiombe ukapambana naye, utaingia haja na wewe atoka haja. Imam Malik alimuuma lasa 16 lasa, alimuuma mara 16 mpaka akaanza kuiva, akapiga wekundu. Alipomaliza darasa ambiwa, mbona leo twakuona mwekundu? Asema kuna kitu cha niuma maungoni, lakini nimechukia kukata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Nikasema mpaka niimalize hadithi ya Mtume. Akiangaliwa ameumwa sehemu 16. Mimi mwenzenu ninaozungumza hapa sehemu moja taambia poleni, darasa tutaendelea kesho. Wajua, tusemeni ukweli. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuna hadithi aliisema, sisi uifasiri tu, akatwambia dhaqa ta'mul iman, au hadithi nyingine utasikia akitwambia wajada halawatal iman. Halawa imani ina utamu, kama unavyoona skirimu zina utamu, sijui mbatata zina utamu, sijui chakula gani, mihogo ina utamu wake, sijui samaki wana utamu wake, alkasus ina utamu wake, pweza ana utamu wake, si ndio? Kila kitu kina utamu wake, lakini hii imani nayo ina utamu wake. Wallahi, na utamu wa imani ukiuonja, huwezi kuona kitu katika dunia cha stahiki kufurahikiwa. Huwezi kuona kitu katika dunia cha stahiki kusikitikiwa. Mimi sijapata. Ila furaha ni kupata nafasi ya akhera, masikitiko ni kuikosa nafasi ya akhera. Kwa nini na mimi nsiwe kama fulani? Kwa nini na mimi nsiwe kama fulani? Angalia maswahaba walikuja kwa Mtume swalla sallam kwamba ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur, wenye mijihela hawakutushinda kwa hela. Sisi hatujishtaki kwamba tumeshindwa na hela, kwa sababu dhalika fadhlullahi yuti man yasha. Lakini tatizo zile hela alonazo wazifanyia mambo ya kheri kweli, wanatushinda kwa thawabu. Sisi masala si kwa mimi sina nyumba, yeye ana nyumba 10, hiyo hainiumi, lakini na mimi natamani yule yuwapeleka watu Maka, mimi nitampeleka nani? Mimi kwenda mimi siwezi, kanishinda kithawabu, hajanishinda. Yule yuwafuturisha watu kila siku kwake, mimi kufuturu mimi mwenyewe sijui. Mimi nenda pale msikitini, msinione sana napenda kuswali msikiti ule, kuna futari baba pale. Sijakwambia ukimwona mtu mdhanie hivyo, la. Na hata akienda mwate futari ya Mungu huyo. Bwana mmoja alikuwa akaenda msikitini, kazi yake akiiba saa. Akiingia msikitini usema ya Rab, e Mola, mimi Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, wal masjidu Baitullah, na huu msikiti ni nyumba ya Mungu. Wal malu malullah, Abdullah fi baitillah akhadha mal Allah. Mimi mja wa Mungu, nimeingia nyumba ya Mungu, nimechukua mali ya Mungu. Yenda hivi kweli haya? Jamaa akija saa wapi? Haiko. Siku ya pili saa haiko. Siku ya tatu, siku hiyo jamaa akajitolea akasema wache mimi nitaangalia. Akamwona kuna Mmasai nje, akamwambia ero, nipe ilo rungu. Akajivizia ule bwana, akaja mwenyewe vizuri, akatoa maneno yake yale ile kuchukua ule jamaa akaja na rungu akamwambia wa hadha adhabullah. Leo onja adhabu ya Mungu iko vipi? Unataka kuchukua neema za Mungu tu, ujue pia kuna na upande wa pili, kuna na upande wa adhabu. Ndugu zangu, anayeonja utamu wa imani, anayeonja utamu wa imani hawezi kusikitika na luaa min dunia. Starehe yoyote ya dunia hajaifikia itamhuzunisha, la. Lakini alopata utamu wa imani, kwa nini mimi siswali kama wanavyoswali? Kwa nini mimi sifungi kama wanavyofunga? Kwa nini mimi sisomi Qur'ani kama wanavyosoma Qur'ani? Kwa nini mimi simtaji Mungu kama wanavyomtaja Mungu? Kwa nini mimi sioni ladha ya dhikri? Mtume swalla sallam atuambia dhaka ta'amul iman, ameonja tamu ya imani. Maanake hii imani ina utamu. Huwezi wewe tukakupa chakula tukakwambia hebu kula, utasema sisi kule kwetu tuna msemo usema hakitamu hakinyamu, hakitamu hakinyamu. Maanake huwezi kusema ni tamu wala wala si tamu. Hata sijui niseme tamu niseme si tamu, manake hakieleweki eleweki. Sasa sisi hatuna maneno marefu, hakieleweki eleweki, hakitamu hakinyamu. Kama hujaelewa na wewe hutamu hunyamu. Sasa haiwezekani wewe wende mahala ukanunue juice, haiwezekani uende mahala ukanunue supu, haiwezekani uende mahala ukanunue chakula kisha ukikionja hakina ladha, mwenyewe kwambia vipi, umeona ndo maana bei ikawa ghali. Kiko hivi bei ni ghali, hakingekuwa hakiko hivi ingekuwaje hichi? Bosi, chakula wewe cha yenyewe hata sukari hujatia. Nimesahau. Kwa sababu wewe wajua kwamba chai bila sukari haiwi tamu. Wajua kuna watu, usishangae, kuna watu hunwa chai kwa ajili ya chai, lakini kuna watu hunwa sukari kwa kupitia chai. Lengo si chai yeye, lengo ataka kunywa ile, lakini hawezi kunywa sukari. Huwezi kumwona mtu amechukua kikombe cha sukari wanywa. Sasa utia chai kidogo, at least yeye hunywa sukari kupitia chai. Si wewe wanywa chai kupitia sukari? Sema hiyo chai haina sukari, manake nitilieni sukari ninywe chai. Yeye hunena hii ni sukari haina chai. Muda tayari bado. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dhaka ta'amul iman, hii imani ina utamu. Ushawahi ukaswali ukasikia fana alayki kufa, kuna break, raha leo adhuhuri ya leo, raha alasiri ya leo, raha Ramadhani ya mwaka, hutaki imalizike, ile usotaka kimalizike. Yacho kuna wenye kupenda zipindi, sijui za kina Sultani, sijui za kina Ertugrul, wengine kina Uthmani, wengine kina Abubakari, kina Omari. Hizo zipindi pale pangine hata kijesha kimetiwa tangazo tu, salala na bwana,